Tulikuwa tumeitaarifu mahakama juu ya hatua ambazo tumezichukua ili kuweza kuharakisha au kupatiwa haki ya kusikilizwa na mahakama kwenye shauri hili, ikiwemo kumwandikia barua mwendesha mashtaka wa serikali kwa maana DPP, pamoja na kuitaarifu mahakama kuu ambayo yenye mamlaka ya kusikiliza shauri hili iweze kuliitisha jalada la shauri husika na kuweza kulitolea maelekezo. Na leo wakati wa usikilizwaji, wakati wa utajaji wa shauri hilo, upande wa jamhuri ulisema upelelezi haujakamilika, ukizingatia ni takribani miezi 8 sasa na huu tunakwenda mwezi wa 9, upelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo tuliomba mahakama ikumbuke maombi yetu ambayo tuliyaomba mara ya mwisho mbele ya mahakama, na yenyewe imesema kwa kuwa tayari tumeshaitaarifu mahakama kuu juu ya shauri hili kwa kuiandikia barua, kwa hiyo inafungwa mikono mpaka pale itakapopata maelekezo kutoka mahakama kuu. Kwa hiyo tunataraji kufika tarehe ya kutaja tena shauri tarehe 23, mahakama kuu itakuwa imetoa mwelekeo wa nini cha kufanya na itakuwa imetoa maelekezo kwa upande wa jamhuri kama ambavyo tumeomba ili usikilizwaji wa shauri hili uweze kuwahi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.